Utunge sentensi ukitumia neno kibaraka.
Sasa nitasemaje?
Kibaraka? Slave. Ah, hiyo sina, hiyo sijui hiyo sasa.
Kibaraka.
Slave hiyo, hiyo ni slave hiyo.
Nitunze sentensi refu ama ndogo? Hapo nimeshindwa hapo.
Wanasiasa wengine ni kibaraka.
Huyu kibaraka anapenda kunisumbua kwenye jikoni.
Kibaraka hiki kimeleta umaarufu kwangu.
Kibaraka huyu hiyo inanisumbua sana.
Alipewa kibaraka.
Muni ambaye alitusumbua sana alikamatwa na kibaraka.
Kibaraka, hilo sijui.
Kwa serikali kuna kibaraka wengi.
Mutua ni kibaraka wa Ngonzi.
Tuko na vibaraka wengi katika serikali.
Kibaraka,
Nishafanya yangu, nimewachia vibaraka vyao.
Macharia ni kibaraka cha mwalimu.
Nampenda yule ambaye amesema kibaraka, alipata kibaraka, alipata kiblessing.
Yaani jamaa alimpatia ka blessing kadogo.
Kibaraka ni nini? Tunaye Munene.
Nadhani ukimpata mtu ambaye ana mapato ya chini alafu anatumiwa na mtu mwenye ushawishi na hela nyingi ili aweze kumfanyia kazi. Kwa mfano katika siasa, siku hizi vibaraka wengi wako kwenye mtandao. Unampata yeye anakashifu ama kusifu mrengo fulani kila wakati, unapata akizungumza kwenye mtandao kwa sababu yeye ni kibaraka wa kiongozi fulani ama ni kibaraka wa mrengo fulani.
Kadhalika inaweza kuwa baina ya watu wakuu serikalini au viongozi wa kiserikali wanaokuwa vibaraka kwa mabeberu au mabarakala nje ya nchi ili kwa kufanya mipango na kupiga dili za tenda kwa manufaa yao na huku wakiwaumiza wananchi wa mataifa yao.
Na nadhani pia tukielezea zaidi, ukipata manufaa kutoka na hiyo kazi ya kuwa kibaraka, unaweza kuwa mwendani wa kibaraka wa yule aliyekufanya kibaraka, kwa sababu umepata hela, sasa wewe ni mwendani. Kumbuka kibaraka haulizwi maoni, lakini ukipata kwa Nairobi unasema kakitu, basi anakuuliza Bakari unaonaje?
Na usisahau kwamba kibaraka ndugu ya barakala.
Bas.
Haya, na maanake umetaja vibaraka kwenye mtandao. Vibaraka wa upande huu mara nyingine huwa na malumbano na vibaraka wa upande mwingine. Malumbano inamaanisha nini?
Mabishano, yani kila wakati Bakari akisema hivi mimi nasema hivi. Nakumbuka malumbano ni mambo ambayo mara nyingi tunarushiana maneno. Kumbuka kuna neno mdahalo pale ambapo kuna utaratibu. Bakari, Mashirima ndiye anakaa pale anasema Bakari nafasi yako kuzungumza. Kwa hivyo debate.
Aha. Lakini pia kwa shairi
Bila shaka ni katika mashairi pana bahari mbalimbali, na mojawapo ya bahari za mashairi ni malumbano. Yaani pale ambapo panakuwa na majibizano baina ya malenga mmoja na malenga mwingine, na hali kadhalika pia inaitwa ngonjera.
Aha.
Naam.
Haya.